Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Islamic Revolutionary Guard Corps limekuwa miongoni mwa jeshi ambalo ni zuri sana hasa kwa taifa la Irani, likiunga mkono hasa juhudi za kikombozi ambazo ziliweza kufanyika mwaka 1979 na liliweza kurasibishwa rasmi uanzishwaji wake mnamo tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka huu ambao nimeweza kutaja. Hivyo limekuwa sehemu ya kuweza kufanya uzalishaji wa nuclear ambazo zimekuwa sehemu ya Irani kuweza kujilinda na maadui zake, na hasa ikizidi kuiunga Korea Kaskazini ambayo imekuwa kinara wa kufanya uzalishaji wa aina hiyo ya silaha za kivita. Hivyo miongoni mwa mataifa ambayo hayapendezwi na kitu hicho hapo ni taifa la Marekani ambalo limekuwa likipiga vita kwa muda mrefu sana. Mnamo mwaka 2019 Rais Donald Trump aliwahi kuweza kutoa tamko na kusema kwamba kikundi hicho ambacho kinapatikana nchini Irani kikiwa ni sehemu ya jeshi la Iran kitakuja kutambulika kama sehemu ya kikundi cha kigaidi na si jeshi tena ambalo ni rasmi linalotambulika ulimwenguni na mataifa mengine. Hivyo Rais Joe Biden pia tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 aliweza kusema kwamba hawezi kubadilisha kauli ya rais mwenzake ambaye ameshakwisha kupita, hivyo itabakia hivyo hivyo kama kikundi tu cha kigaidi hata kama kitaweza kuacha kufanya uzalishaji wa nuclear ambazo zimeonekana kuwa hatari kubwa sana hasa kwa maisha ya wanadamu pale ambapo vita inapokuwa imeibuka. Na Rais Joe Biden aliweza kuhojiwa na chaneli 12 ya taifa la Israel. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.